Sisi hatuelewi kwamba Mungu anayo ratiba ya kila mmoja wetu. Tafakari alivyofunga Hana tumbo kwa miaka mingi, bado ni yeye alimfungua Samueli kazaliwa. Tafakari alivyomfunga Hana tumbo kwa miaka mingi, bado ni yeye alimfungua Samueli kazaliwa. Sara na Abrahamu japo walikuwa wazee, Isaka kazaliwa kwao mwana wa ahadi. Sara na Abrahamu japo walikuwa wazee, Isaka kazaliwa kwao mwana wa ahadi. Mungu ni Mungu mwenye uwezo, mawazo yake hayachunguziki wala hayaelezeki. Mungu ni Mungu mwenye uwezo, mawazo yake hayachunguziki wala hayaelezeki. Yusufu naye kakataliwa na ndugu zake, wakamuuza kwa Wamidiani kusudia waondoke, lakini Mungu kamuongoza hadi nchi ile ya Misri. Kule ndipo alipoinuliwa sana yule Yusufu, lakini Mungu kamuongoza hadi nchi ile ya Misri. Kule ndipo alipoinuliwa sana yule Yusufu. Hata ndugu zake walompangia mabaya wakashuhudia waziwazi alivyoinuliwa Yusufu. Hata ndugu zake walompangia mabaya wakashuhudia waziwazi alivyoinuliwa Yusufu. Mungu ni Mungu mwenye uwezo, mawazo yake hayachunguziki wala hayaelezeki. Mungu ni Mungu mwenye uwezo, mawazo yake hayachunguziki wala hayaelezeki. Wamngojeao Bwana kwa imani na uvumilivu watapokea mahitaji yao sawa na mapenzi yake. Wamngojeao Bwana kwa imani na bila shauku wameandaliwa maisha ya milele yasiyoharibika. Wamngojeao Bwana kwa imani na bila shauku watapokea mahitaji yao sawa na mapenzi yake. Wamngojeao Bwana kwa imani na bila shauku wameandaliwa maisha ya milele yasiyoharibika. Mungu ni Mungu mwenye uwezo, hakuna lolote linalomshinda yeye. Mipango yake ya kweli tena hakika, hakuna yeyote awezaye kupangua. Yeye si mwanadamu wala aseme uongo, alilopanga kwetu lazima litimike. Japo mipango yake ni mwendo wa taratibu, tujifunze kusubiri, maana hakika atatimiza. Mungu ni Mungu mwenye uwezo, hakuna lolote linalomshinda yeye. Mipango yake ya kweli tena hakika, hakuna yeyote awezaye kupangua. Yeye si mwanadamu wala aseme uongo, alilopanga kwetu lazima litimike. Japo mipango yake ni mwendo wa taratibu, tujifunze kusubiri, maana